Karibu katika TETESI za soka barani Afrika, na hapa tuanze na TETESI za soka tukianzia na klabu ya Azam FC ambayo imemtangaza na rasmi imetangaza kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa raia wa Mali Cheickna Diakite kutoka miamba ya Mali huko Bamako. Basi nyota huyo chipukizi mwenye umri wa miaka 19 aliyepachikwa jina la star wa Real Madrid Mbappe kutokana na kasi na uwezo wake wa kupenya katika safu ya ulinzi timu pinzani, na bana amesaini mkataba wa miaka 3 utakaomfanya kudumu ndani ya viunga vya Azam Complex hadi 2027. Basi wababe wa soka la Bongo Simba Sport Club wameendelea kusuka kikosi chao. Taarifa zinasema tayari wameshanasa saini ya kiungo mshambuliaji fundi raia wa Tanzania huyu bana Awesu Awesu, na tayari ameshakwisha kutambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu hiyo kupitia kurasa mbalimbali za klabu ya Simba. Basi Lelante Lusajo ametua Dodoma Jiji baada ya msimu ulioisha kuwasha moto ndani ya klabu ya Mashujaa. Dodoma Jiji waendelea kusuka kikosi chao tayari kwa mashindano ya msimu mpya. Klabu ya Rayon Sport kutoka ligi kuu ya Rwanda imefanikiwa kumrejesha aliyewahi kuwa kiungo mshambuliaji Haruna Niyonzima. Raia huyo wa Rwanda aliwahi kutumikia klabu ya Rayon Sport msimu wa mwaka 2006 pia 2007. Kiungo wa klabu ya Mbuni kutoka Championship msimu uliopita Calvin Nurki amekamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya KenGold iliyopanda ligi kuu. Timu ya Simba Sport imefika makubaliano ya kuvunja mkataba wa mshambuliaji wake Palmer Jobe baada ya kipindi kifupi cha miezi 6. Nyota huyo raia wa Gambia alijiunga na Simba katika usajili wa dirisha dogo akiwa mchezaji huru baada ya kukamilisha mkataba na timu yake ya Zhetysu ya Kazakhstan. Basi Ayubu El Amnud ameondoka ndani ya Wydad na kutia saini katika klabu ya Persepolis inayoshiriki ligi ya Ghuba huko Uajemi. African Stars FC imethibitisha kumsajili golikipa Tinashe Tesis Dizambala kutoka Young Africans. Pia Likambula Modijwa anatajiunga na timu hiyo akitokea klabu ya Young Africans. Pia Adam Bosu anajiunga na Difa Hassan El Jahiri pia kwaweza kwa mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya TP Mazembe. Oko. Basi Al Ahly na CFC Services zilifika makubaliano ya kumwachia nyota huyo wa Tunisia Christio kwenda kwa mkopo kwa msimu mzima. Al Ahly itapokea karibu ya dola za Kimarekani 300,000. Sfaxien itashughulikia mshahara wa winga huyo. Hakuna kifungu cha kununua tena kilichoingizwa katika mpango huo. Basi Emmanuel Mashimwe amesaini mkataba wa miaka 2 na AEL Limassol Cyprus baada ya kuondoka AS FAR Rabat. Patrick Odhiambo Pato ndiye kocha mpya wa sasa wa klabu ya KCB ya Kenya. Pato anajiunga pamoja katika kikosi hicho baada ya kandarasi yake ya klabu ya Kakamega Homeboyz kuisha. Uongozi wa klabu ya Kakamega ulikuwa na matumaini makubwa na kumbakisha kocha huyo wa zamani wa vilabu kama vile Biashara United na Prison, ila yeye ameangalia kuliko bora zaidi. Klabu ya KenGold inahusishwa kuwa kwenye mazungumzo na kocha wa makipa raia wa Kenya anayefundisha klabu ya Kakamega Homeboyz ya Kenya, John Wawawa. Kwa mujibu wa chanzo changu kinasema mazungumzo yameanza rasmi. Basi taarifa zingine za soka leo barani Afrika ni kwamba shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeviruhusu vilabu vya Gor Mahia na Police FC vyote kutokea Kenya kutumia uwanja wa Nyayo kwa ajili ya mechi ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Rasmi kikosi cha klabu ya Young Africans kitaondoka nchini tarehe 18 Julai 2024 kuelekea nchini Afrika Kusini. Wakiwa Afrika Kusini wamepanga kucheza michezo kadha wa kadha ikiwepo dhidi ya Augsburg ya ligi kuu ya Ujerumani pia na vilabu vingine. Pia klabu ya watacheza pia na katika michezo wa Toyota Cup kabla ya Kaizer Chiefs Julai 28 watacheza hapo. Kutakuwa na mchezo wa kirafiki basi pia.